Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zote kubwa pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Na leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na Young Africans ambao wamefanikiwa kuingia kwenye hatua ya nusu fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuwa wamevuka kwa aggregate ya bao 2-0 dhidi ya Rivers United, mechi ambayo imefanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, dakika 90 zikawa ni 0-0, lakini kwa Young Africans ikawa ni faida kwa sababu mechi ya awali pale Nigeria walifanikiwa kufunga bao 2-0 kupitia kwa mshambuliaji hatari Fiston Kalala Mayele. Sasa mara baada ya kuwa wamefuzu kwenye hatua hiyo nusu finali, da Young Africans wanakwenda kukutana na Pyramids kutoka pale Afrika, wanakwenda kukutana na Marumo Gallants of course. Young Africans watakwenda kucheza na Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini. Marumo ambao walimtandika walimfunga mechi ya jana, Marumo Gallants walimfunga Pyramids bao 1-0 na hivyo kujihakikishia nafasi ya kwenda nusu fainali. Kuelekea mechi hii au mara baada ya mechi hiyo ni kwamba mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Jemedari Saidi ameipongeza Da Young Africans kwa kuweza kupiga hatua kwenda mbele zaidi na kufanikiwa kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa hasa ya CAF Confederation Cup. Lakini anaamini kwamba bado kuna maeneo ambayo Da Young Africans wanahitaji kuyafanyia kazi ili kuhakikisha mechi ambayo watakutana na Marumo Gallants inakuwa na matokeo chanya kwa upande wao, kwa sababu kila hatua inavyokuwa inasogea mbele kwenye michuano ya kimataifa ndio hivyo ambavyo inakuwa ngumu zaidi na zaidi. Moja ya maeneo ambayo Young Africans wanahitaji kuyafanyia kazi ni pamoja na eneo la ushambuliaji, kwa sababu imeshuhudiwa mechi dhidi ya Rivers United pale uwanja wa Benjamin Mkapa, hakuna bao ambalo lilipatikana kwa upande wa Young Africans licha ya kutengeneza nafasi kadha wa kadha. Hii inaonyesha namna gani ambavyo bado kuna namna Yanga anatakiwa kufanyia kazi kabla ya kukutana na Marumo Gallants. Na ukweli ni kwamba Young Africans kwa sasa wanacho kikosi kizuri, lakini michuano ya kimataifa kinachoangaliwa ni matokeo tu. Haijalishi umecheza namna gani, umecheza vizuri, umecheza vibaya, lakini kama haujapata matokeo inakuwa haina maana kabisa. Lakini vile vile eneo la midfield Yanga bado wanahitaji kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba mipira inakuwa haipenyi eneo la katikati kizembe, ili kuhakikisha kwamba hata kama mpinzani anakuwa anacheza kwa kasi, anakuwa anapata tabu kupita katikati, lakini vile vile maeneo ya pembeni. Upande wa backline, Young Africans wanaonekana kufanya vyema kwenye hizi mechi mbili mfululizo. Ndio maana hata ukicheki Rivers United wenyewe hawajafanikiwa kuona lango la Young Africans. Unaona wanakuwa wanatengeneza nafasi, lakini mabeki wanakuwa wanaziblock, kwa maana kwamba wanakuwa wanazikata na hazingii kwenye nyavu. Milingoti mitatu inabaki kuwa salama zaidi. Young Africans wamepata kocha bora ambaye anakuwa anafahamu ni game plan gani ambayo anatakiwa kwenda nayo wakati anaenda kucheza na timu nyingine. Ukiangalia mfano mzuri, game plan ambayo Nabi ameitumia kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Rivers United ni tofauti kabisa na ambayo aliitumia kwenye mechi ya awali kule Nigeria. Tanzania ameanza kwa kuwapa wachezaji kwanza ambao hawakucheza kabisa mechi ya awali, na baadaye kwenye kipindi cha pili ndio anakuja kufanya mabadiliko na Young Africans bado wanashindwa kuliona lango la Rivers United. Kikubwa nadhani Nabi alikuwa anaangalia zaidi namna gani ambavyo wanaweza kwenda mbele zaidi kuliko matokeo ya mabao, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hata kitoka draw bado itakuwa ni faida kwa upande wake. Ili kuendelea kuzipata kubwa zaidi Umela Media, bonyeza neno subscribe, hiyo itakuwa ndo tiketi yako ya kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Unaweza pia ukanipa mtizamo wako. Unaona Young Africans anaenda kutoboa mbele ya Marumo Gallants kutoka pale